Wa njia za kibinadamu. Kusoma na kuwa na elimu kubwa kama njia ya mafanikio kwenye maisha. Kusoma na kuwa na elimu kubwa kama njia ya kuwa na mafanikio kwenye nini? Kwenye maisha. Unaweza kuona kwenye jamii zetu kuna kauli mbiu kama hizi: elimu ni ufunguo wa maisha, elimu ni nuru, elimu ni uhai, elimu sijui, elimu ni hazina. Lakini kwa uzoefu wetu tumeshagundua kuna watu wana miaka mingi mtaani wanasota na bahasha. Elimu iko wapi? Hiyo nuru iko wapi? Elimu ni maisha, hayo maisha yako wapi kwenye elimu? Kuna watu wana PhD na masters yamelala tu nyumbani hayana kazi. Uongo kweli? Kwa hiyo ni kweli kwamba elimu ni maisha? Elimu inachangia kidogo kwenye maisha. Kuna watu wana darasa la nne wameajiri watu wenye degree. Kuna watu ni la saba wameajiri watu wenye PhD. Mfano Mwingira hana zaidi ya form 4, lakini ameajiri wasomi kwenye benki yake ya Efata, kwenye kule Precious Center Kibaha, kwenye mashule ya Efata, kwenye taasisi, hadi rubani wa ndege ya Efata ya kwake, private jet yake, lazima atakuwa ni msomi. Hawezi kuwa la saba yule, lazima atakuwa na bachelor ya pilot na nini inaitwa labda aircraft engineering. Lakini anamuendesha mtu ambaye ana zaidi ya form 4. Ila kwa maisha tuliambiwa ukiwa na elimu sana ndo maisha yanakuwa rahisi sana. Sasa sikondei elimu, namaanisha kwamba elimu nenda kasome tu kama njia ya kujifunza namna ya kusoma na kuandika na kuhesabu. Sema amen. Lengo la elimu ni kufundisha vitu vitatu: kusoma, kuandika na kuhesabu. Basi baada ya hapo unachukua vitabu vya maisha unaanza kusoma. Unanielewa eh? Lengo la elimu ni kwamba ujue kusoma na kuandika, afu uchukue kitabu namna ya kuwa bora katika huduma. Unasoma sasa kwa kutumia ile elimu ya A, A, E, E, I, I, ina mkia kichwani, I, hiyo ndio lengo lake, sio ili ukaombee kazi. Ni kupanua uwezo wako. Kwa nini usoma English? Ni ili uweze kusoma Google bila wasiwasi, iweze kusoma PDF na Microsoft Word bila shida. Mtu akutumia document unaweza ukasoma. Ndio lengo la kwenda shule. Ila watu wamegeuza shule kama ndio mtaji wa maisha. Ukiwanyang'anya vyeti, kuna watu walijinyonga kwa sababu ya kukutwa na vyeti fake. Mtu anajiua kwa sababu hana tena tumaini, alikuwa anategemea ajira, lakini angekuwa ameitumia kujifunza kusoma, kuandika na kuhesabu, asingekufa, angeweza kutumia hiyo elimu kufanya vitu vingine. Uongo kweli? Okay, tunaendelea tena kidogo. Sasa wazazi wetu hawakusoma, wazazi wetu wengi hawakusoma. Hata kama waliosoma hawakusoma elimu, labda kusema hapa kuta mzazi ambaye ana degree, wazazi wa namna yetu wako wachache. Baba yangu ana miaka 73, ana ile advanced diploma ya masuala ya ukaguzi wa hesabu na accountants. Mzee wangu ana miaka 72. Naye ni kwa sababu tu alipata exposure nini nini, ni mseminari na nini hivyo. Lakini maana yake kutafuta watu wa umri wenye degree ni wanahesabika. Wengi ni walikuwa la 4, la 7 au ndio tena ndio walikuwa wababe. Lakini angalia huyo mzee, unakuta ana wake wanne na kila mke ana mashamba matatu. Unanielewa eh? Kila mke ana nyumba. Sasa tafuta watoto au 18 alionao, hawana hata uwezo wa kutumia 10,000 kwa mwezi kwamba baba asante kwa kutulea. Wako mjini wanaangalia series, wako mjini na degree zao wanaangalia Netflix, wako mjini na nani zao wako bile wanashangilia Simba. Simba na mlandege. Wazee walikuwa wanaishi kanuni za Mungu hata kama walikuwa hazijui. Nitakuonesha. Kwa mfano, enzi hizo zamani ilikuwa ni aibu binti kuolewa bila usichana. Yaani binti ambaye hajajitunza, bikra, ukiolewa umetia aibu kule. Makabila mengine walikuwa wanaweka hadi shuka jeupe kabisa ili siku ile waone kuna damu zinapatikana. Labda kama utajichanja. Ila kama zikipatikana damu analeta tena mahali nyingine kwa malezi mazuri. Watu walikuwa wanaweza kujitunza namna hiyo.
Ukizalia nyumbani wanaweza kufukuza wazazi. Si mnaelewa? Haya, kulikuwa hakuna uharibifu, wizi. Mwizi anaweza akafukuzwa kijiji kizima, mtu ameiba anafukuzwa na kijiji aende sehemu nyingine. Ni uongo kweli? Kwa kulikuwa na uadilifu wa kiwango cha juu kiasi kwamba hata kama alikuwa hajaokoka waneni kwa lugha, lakini wanazipatia kanuni za Mungu bila kujua, na matokeo yake walikuwa na mafanikio. Baraka ya Mungu ilikuwa inafanya kazi kwenye maisha yao. Sisi tuna elimu, tuna mashule, tuna maujuzi, lakini hatuna baraka ya Mungu. Ni kizazi cha waliosoma wanaojua vingi, lakini wasiomcha Mungu, wasiomuogopa Mungu. Njia za Mungu tumeona ni ujinga. Binti akisema sasa hivi mimi ni bikira, watu wanamwambia huo uchafu bado unao. Si mnanielewa ninachosema? Wakati zamani ilikuwa ni heshima, sasa hivi ni aibu. Watu fulani nilisoma sehemu msemo unasema virginity is not virginity but is lack of opportunity. Virginity is not virginity but is lack of opportunity. Yaani kwamba kuwa na usichana sio utu, bali ni ishara ya kukosa fursa. Virginity is not virginity but is a lack of opportunity. Yaani ndio dunia sasa hivi inavyosema, lakini zamani kujitunza ni heshima. Umemheshimu Mungu, umeheshimisha wazazi, umejiheshimu. Sasa hivi ni tofauti. Sio kama unapata picha ninachosema. Sasa ndio maana ulikuwa unakuta watu wanaishi kwenye baraka, wanaflow kwenye baraka, wanaflow kwenye maisha yenye matokeo. Hawana elimu lakini wanafanikiwa. Sisi tumekimbilia elimu kama njia ya kutuokoa, lakini matokeo hayaonekani. Kwa hiyo unagundua njia za wanadamu zina ukomo. Ni sawa sio sawa? Kingine, msisitizo sasa kwenye hili ni kwamba kwenye kila jambo tutafute njia ya Mungu ya kufanya jambo husika badala ya kufuata njia wanazotumia wanadamu wengine, hata kama kwa nje zinaonekana zinawafanikisha. Narudia tena, andika mwenyewe kwa maneno yako. Kwenye kila jambo tutafute njia ya Mungu ya kufanya jambo husika. Tusifuate njia za wengine, za wanadamu wengine, hata kama kwa nje zinaonekana kama zinafanyaje, zinawafanikisha au zinapendeza au wote wanafanya hivyo.